Azam Football Club inatoa taarifa kwamba imeachana na kocha wake Aristica Cioaba kwa makubaliano ya pande mbili, wanasema mutual consent, baada ya kuwa mambo hayajaenda sawa, na hii ni swala la kimkataba, hasa ilikuwa kwenye mkataba. Tutakumbuka wote kwamba timu yetu ilianza vizuri mwanzo wa msimu, mechi 7 za kwanza timu ikashinda, lakini kuanzia mechi ya 8 hadi hii ya 12 timu imekuwa na kiwango kibovu sana. Katika mechi 5 timu imeshinda mechi moja tu, imechukua pointi 4 kwenye mechi 5. Lakini swala sio pointi, swala ni performance ya timu. Timu ilicheza ikiwa down sana. Baada ya mechi ya Mtibwa kule Morogoro kucheza mechi iliyofuata, mechi na JKT Tanzania, timu ilicheza kwa kiwango kidogo sana. Mechi iliyofuata na Dodoma, licha kwamba timu ilishinda lakini kwa kiwango kibovu sana. Baada ya hapo ikafuata mechi nyingine na KMC, kiwango kibovu, na hatima yake ikawa kwenye mechi ya Yanga jana. Kwa hiyo baada ya mechi hizi tathmini imefanywa na uongozi, imekubaliana kwamba sasa ifikie mwisho, mwalimu Aristica Cioaba na kocha wa viungo Constantine wote pamoja, mkataba wao umesitishwa kwa makubaliano ya pande mbili, na kuanzia sasa timu itakuwa chini ya mwalimu msaidizi Vivier Bahati kutoka Burundi, ambaye ataongoza timu kwa mechi mbili zinazofuata, mechi kati ya Azam FC na Biashara kule Musoma, pia na Gwambina pale Misungwi. Baada ya hapo taarifa zingine zitafuata, lakini kwa sasa ni kwamba Aristica Cioaba sio tena kocha wa Azam FC kwa makubaliano ya pande mbili.
Kwa makubaliano ya pande.